Such that there's no.
Karibu tena hapa kwenye Zoom Talk Show, ni wenu Madeleine, eh? Na wewe kama ni mara yako ya kwanza unanifuata muda kama na huyu na unapendelea tena uendelee kunisikiliza tena zaidi, basi usitoke hapa bila kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, na unaweza pia hata kulike page yangu ni Madeleine Kwema. Ya, niliwaambiaka depuis zamani ya kwamba hizi ni maséries za motivation, eh? Na nilisemaka ya kwamba hizi maséries zitakuwa zinafanyikia kila fasi. Kama najikuta niko mubarabara naweza nikafanyizia, ama kama najikuta niko muvile naweza kufanya. Na siku ya leo mbo mnaona tu kama ni vipi hapa kwenye niko ni ku hotele, nilikuya hapa na familia yangu, lakini nilikuya tu ni mambo ingine. Sasa nilipendelea ni profite niseme hiki kitu kenye kiko kuro yangu, na sikupende hiki kitu kikawie juu kinaniletea huzuni sana. Na ndio maana niko hapa siku ya leo, nilitaka kukuambia usivunjike moyo. Nataka kukuencourager, kukuambia kama kuwa mtu mweusi ama africain, hii ngozi yetu sio njo zambi. Surtout kushi benye tunaishi mwa hii mainchi za Bulaya, kuko madrama moya yenye iko natokea inafanyika yenye iko na tudécourager, tunafikia paka mu niveau tunaanza jiuliza eske hii kuumbiwa mweusi ama kuumbiwa africain ni zambi, eh? Angalia pale kwenye uko na ma projet zako, unajikuta ukishaona zile madrama vile unaanza jidécourager, eske mie ndafanyaka tena kitu, mie ndafanyaka tena hivi? Hapana. Najua maana siku ya leo niko hapa na sitaenda mbali. Muangalie gisi muma miaka zenye zilipita, hata mkiona hata mafilms gisi si banoirs zenye tulikuwaka traité. Ukiangalia hata film ya Lupita Nyong'o alichezaka inaitwa 12 Years of Slaves, ya unaenda ku film ingine inaitwa The Book of Negro. Tunaendelea, mwangalia hata hapa juzi, hata bajoueurs betu mu Europe banaitwa basinges mu terrain, waza we peke, gisi bana baita mu terrain, joueur eko nacheza uende ita tena ni banani, ni bacoach bo peke balibaita. Angalia tu we peke kabisa, usiache kwanza vile. Tuendelee, angalia président ye peke huyu nani banaita Trump. Mi namuitaka kama ni Trump, kama ni Trump ni juu ya kisirani. Waza tu anashimama, niseme wapi, ku podium anashimama eko naita bajoueurs manègres, masinges plutôt, make si tunakuwa ndio maana niko na kuambia, angalia hapa juzi vyenye walitufanya wapi huku Libye. Angalia gisi tulikuwa tunauzishiwa sama nyama, jiulize, eh? Mutu anakuwa wakupimiwa na bei, banasema huyu le utauzishiwa huko hivi bei fulani, huyu biko. Angalia vile vyote, angalia gisi tulikuwa tunakufa mumai, batu beko banakufa mumai, unakutana ba garçon ma génération nyenge lifanyaka hata kitu kikubwa kesho uko nakutana banamuke ba mamimba beko banazaliwa mubile bimanyumba be balikuwa banaisha batiamo, uko nakutana batoto unasikia paka bisirani. Sorry juu nilitaka kufanya show ile mapériode, lakini nilikuwa nasikia roho yangu inaluma na jiuliza nianzie wapi, taanzia wapi, juu wakati niko naangalia ile mavideo yote gisi batu beko banauzishiwa, batu beko bana maltraite, bana ba maltraiter kule, unaangalia gisi batu beko banakufa, unakutana mubato mzima banakamata batu banabatupa mumai, batu banakufa, wanakuya kutana mabitumba tu yapata pa batu walisha vimba. Mimi naangalia vile danzia wapi pale, machozi iko nanitoka, mimi nasema siwezi weza hata kushimama ni explique niseme kubatu hivi juu roho yangu ilikuwa iko naniluma, kwa vile ndio maana siku ya leo nilitaka kukuonesha kwamba usijali, haiko kusema sema juu tulizaliwa na hii ngozi mweusi ama kukuwa africain njo ni zambi. Hivi vyenye vilipitikana Libye, bile vyote walifanya, unajua ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni coop. Nilisoma manews, ilikuwa ni coop ya Europe na barebelles ba Libye balifanya ile coop juu bastoppe ile ba immigrants clandestin kuingia mu Europe. Ndio maana balikuwa banafanya vile, bakasema baingie mumai bauwe batu yote, Baki hata baki bakamata babauzishe na kubauaua. Angalia gisi banamuke ya mimba, hakuna madawa, hakuna vya kujifunika. Angalia gisi banamuke balikuwa banaikala banalia kuma réseaux sociaux, unasikia paka na huruma, mutusaidie, tuko huku tunateseka. Unakutana balisha bapiga mafimbo migongo yote, banamuke maziwa ilisha katika. Banduku, sorry sana, nilisikia huruma sana tena sana. Angalia byalibia biaisha mu miezi kidogo, kama kwanza kuenea hata mwezi wala miezi mbili, bya huyu mtoto naye H&M vinakuya. Mwa ile ile semaine yenye Golden Globe Award iliproclame kama Oprah njo mwanamke wa kwanza mweusi mudunia. Una vya H&M navyo vinatokea. Banatia ule mtoto aseme si njo ba monkey, banatuita shi bote njo ba monkey. Angalia ile façon, ndio maana niko nakwambia ile yote ni bwivu. Eh? Unajua juu ya nini balifanya vile? Kutuonesha tu ya kama si ya kutushusha tu, kusema kama hatuko kitu, maana hatutafanyaka kitu muabo, maana mwa hii dunia hatuko kitu. Eh? Ndio maana niko nabambia kama bibile bisikudéranger, angalia tu kwanza kwenye Oprah anafikia. Njo ile kisirani, njo maana niko nabambia kama ni wivu, ni wivu, na njo maana ujitie fier, jiweke fier. Uangalie ngozi yako mweusi useme tuko tu yulu yabo. Usijidécourageaka tena, usijivunje moyo. Na kama uko na projet yenyewe unaweza kufanya, itokeshe baone. Baone kama bwana, banajua, lakini kama si banware tuko na akili mingi. Si tunawazaka tu sasa hapo njo beko na akili, lakini angalia kwenye tunafikia. Na usikubali tena bakushushe, jitie yulu. Tuko na banware ba mingi benye balishafanya ma exploit mwa hii dunia. Ndio maana beko banataka tu kutushusha. Angali ma esclavagisme iliisha, ilipita, banatuletea vitu gani, banaingiza ingiza mo nini? Bile vyote ni kutafuta tu kutuvunja moyo, kutuonesha kama hatuko kitu mwa hii dunia na hatuwezi tukafanya kitu. Acha nikuambie kama tuko watu ba yulu tena sana, wala msijizarau kokote kwenye uko, fasi yote kwenye unaenda, projet yenye uko nayo, kila kitu kenye uko nataka kukifanya, usijidécourager useme aseme juu wanaisha tuita hivi tuko ba monkey kutushusha chini, hatuna kitu kenye tunaweza fanya. Hapana, we inuka, fanya kile kitu kenye unataka kufanya mu maisha yako, achana nabo. Ukuwe najua tu kama ni bwivu ndio beko nayo. Hata kuma masomo unakutana tu beko wanataka tu tia banware chini, unakutana banasema oh, mtoto wa noire ndio ana akili, oh, mtoto wa noire ndio ana hivi, ni noire tu ndio iko kitu. Mbona tuko tunaona banware beko wanaendelea na banafanya ma exploit za mrefu. Sasa juu ya nini tu beko natushushaka chini? Acha nikwambie, somewhere hapa mu 2020 mtakutana Oprah anakuwa president wa dunia mzima wa Amerika. Ndio maana huko naona beko nataka batushushe, batuoneshe kama hatuko kitu, lakini usijali, mwa mtaona tu, muangalilie, munipe mecho, tuko pamoja na mtaendelea. Acha nikwambie rafiki yangu Mbonjo, shauri yenyewe nilikuwa nayo ya siku ya leo, usijidharau, usijishushe, wewe ujiangalie tu ngozi mweusi, useme tu aseme kuwa fier kwanza na ngozi yako weye. Kuwa fier na ngozi yako pale kote kwenye uko najikuta hata mzuri nifasi kwenye uko naenda mu public, unasikia hata bo peke banaanza kukuambia I like your skin, na wewe pale unajisikia fier, unasema uko naona ba noir Amerika, angalia ba beauté yenye beko nayo, bakishaona acha nikwambie kuna wengine beko wanasema si tuko ba monkey na bo beko ba guêtre. Sorry. Ninawashukuru sana marafiki zangu wote kwa kunisikiliza na kunifuata. Basi ninawashukuru sana tena sana kwa kukua pamoja nami, na basi ninaendelea kuwasia kwamba niko partout sur les réseaux sociaux. Munifollow hata ku Instagram, niko ku Facebook, niko na page, niko na YouTube na niko na Twitter, kila kitu niko nayo. Kwa hiyo basi ninaendelea kuwaambia kama ZUM Group inaendelea. Niliwapromettre ya kwamba msiku zenye zinakuya nitawaprésenter wa membre wa ZUM Group. Kwa hiyo inaendelea. Kama ninakuinvite ulike page ya ZUM Group, usijali ni mie tu, usijiulize hii ni nini, ni mie ninakuinvite. Kwa hiyo asante sana kwa kunisikiliza na ninawatakia tena mwaka mpya, tungaliki tu mwaka mpya. Nawatakia mwaka mpya marafiki zangu wote, asante sana na ninasema bye bye, ciao.
That ice cream. My style is such that there's no.